Sasa tuzungumzie suala la kwamba kama kuna sintofahamu hivi kuhusiana na utozaji wa kodi, yani kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, ambapo wananchi mbalimbali wamekuwa wakihoji wanaenda kutozwa fedha kubwa ama kodi kubwa na hawaelewi ukweli ni upi. Sasa tumemwalika hapa studio ndugu Eliaja Mwandumbya, ni kamishna wa kodi za ndani, atatupa ufafanuzi kuhusiana na mabadiliko ya ushuru ya bidhaa, ikiwa basi ni pamoja na hilo suala la wananchi kutumia huduma za kifedha, wanahofu kwamba watakatwa kodi kubwa. Bwana Mwandumbya, karibu katika studio za TBC.
Asante Grace.
Wananchi wengi wanahofu kwamba sasa nikituma pesa katika mitandao ya simu ama nikitumia huduma za kibenki nitakatwa kodi kubwa. Mtu imefikia hatua mwingine anasema kama anaweza kumtumia labda mtu 50,000 Morogoro nikakatwa kodi kubwa, kwa nini nisiende Morogoro nikapanda basi nikarudi alafu nikampatia pesa? Ukweli wa jambo hili ukoje?
Asante sana. Tunapenda tutoe ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii na taarifa mbalimbali kwenye magazeti kwamba haya maeneo mawili na kupitia bunge letu tukufu serikali iliamua kutoza ushuru wa VAT kwenye ada ambayo inatozwa na benki. Na kwa hiyo kutokana na makubaliano yale baina ya benki na mteja, watakapokuwa wamefikia kwamba hii ndio ada ambayo inatozwa, basi pale sehemu ya ile ada itakwenda serikalini. Hilo ni eneo moja la hii tozo kwenye hizi ada za makampuni ya simu kwenye mabenki. Lakini kwa upande wa makampuni ya simu vile vile ni yale makubaliano serikali ilichokifanya kwa sasa. Mwanzoni ushuru ulikuwa unatozwa kwenye ada ya kutuma fedha. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa zile ada zilihamishiwa kwenye kupokea fedha. Kwa hiyo sasa ilichokifanya sasa hivi ni kuweza kuunganisha ada ya kutuma na kupokea iwekwe pamoja, alafu sehemu ya ile iweze kwenda serikalini. Kwa hivyo tunaomba wananchi watuelewe kwamba sio deposit zao, sio amana zao ndio zitatozwa kodi. Hapana, ni kwenye ile sehemu ambayo inachajiwa na benki ndiyo sehemu yake itakwenda serikalini.
Kwa hiyo kama mwanzoni ulikuwa ukituma pesa unakatwa shilingi 500 na ukienda kuitoa unakatwa shilingi 2000, jumla 2500, ile pesa peke yake ndiyo itakayokatwa kodi na hakuna ongezeko lolote.
Ile hakuna ongezeko kutoka hapo.
Lakini kuna kiasilimia ni kiasi gani kinatakiwa kikatwe? Kwa maana tukisema sasa tunawaachia tu kampuni za simu ziamue, ni vipi zikiamua kiasi kikubwa tofauti na lengo la serikali la kukata kiasi kile kile ambacho kilikuwepo awali?
Tunatambua ili swali lina maeneo mawili. Kwanza ni makubaliano baina ya mteja na huyu msambazaji. Kwa hiyo wao watakubaliana, na tunafahamu zipo taasisi za serikali ambazo zinasimamia hiyo bei. Kwa hivyo sisi tunasema watakapokuwa wamekubaliana, basi kwa upande wa makampuni ya simu ni 10% tu ya ile 2500 ambayo umeisema ndio itakwenda serikalini. Na kwa upande wa benki watakapokuwa wamekubaliana, na tunafahamu zipo taasisi ambazo zinasimamia zile gharama, na tunafahamu pia kwamba wanaweza wakafikia makubaliano kulingana na soko lilivyo, lakini wakishakubaliana sisi tunaitaka ile pasenti ya yale makubaliano.
Mathalan, mtu anafanya muamala wa shilingi 100,000, anatakiwa akatwe kodi kwa asilimia 18.
Ndio.
Kadiri atakavyokuwa anatoa pesa nyingi zaidi, maana yake na ile kodi yake atakayotakiwa kutozwa itaongezeka.
Hapana. Kwa hiyo kwa mfano wewe ukifanya muamala wa shilingi 100,000, bila shaka kuna ada unayotozwa kutokana na ule muamala. Kwa tuseme hiyo ada ni shilingi 2,000. Kwa sasa kutoka kwenye hii 2,000 ndio ambayo serikali inataka ipate 10% kwa upande wa makampuni ya simu. Kwa hiyo sio ile shilingi 100,000, hapana.
Ni ile tozo ambayo imechajiwa pale kutokana na ule muamala wa shilingi 100,000.
Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu yoyote.
Wasiwe na hofu, na tunataka
Kinachochukuliwa ni kile kile cha awali, lakini ni kwamba serikali sasa inataka kodi yake kutoka kile ambacho kilikuwa hakitozwi kodi.
naam, naam.
Bwana Eliaja, ni kushukuru sana kwa kushirikiana na sisi. Wakati mwingine tukikuita usisite kuja kutupa ufafanuzi wa masuala haya ya kodi.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana. Tunaendelea na taarifa ya habari. Alikuwa ni Eliaja Mwandumbya, kamishna wa kodi za ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania.